Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na mrembo Gachi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jana ndugu yangu, jana mtandao wote umeuchukua wewe, nikasema mi ni nani nisikutafute tuzungumze mawili matatu. Habari yako kwanza. Sasa si nikwambie pole au nikwambie hongera?
Vyovyote tu utakavyoona wewe.
Pole.
Asante.
Umepoa lakini?
Hmm?
Umepoa?
Nimepoa na nini?
Au ndo umekubali yaishi?
Yaani kupoaje?
Yaani kwamba baada ya kuonekana kwamba Yammy amekuzidi, amekuzidi power, umepoa, ndio nilikuwa namaanisha hiyo. Mbona unacheka?
Jamani. Mimi sina tatizo. Yeah.
Umepoa.
Sina tatizo ila nimekitoa tu kilichopo moyoni. Yeah.
Kuna watu pia wameguswa na stori yako namna Yammy alivyofanya na nini, mambo yakawa mengi. Nataka uniambie urafiki wako na Yammy ulikuwa wa namna gani kabla hayajaja mambo ya kuchukuliana bwana na vitu kama hivyo?
Ulikuwa ni urafiki wa kawaida tu kama marafiki wengine. Yeah.
Mkubwa au wa kawaida?
Wa kawaida.
Amkuwa marafiki hivyo?
Yeah.
Ilikuwaje sasa mpaka ukamkutanisha na bwana?
Si ni urafiki tu wa kawaida. Na hiyo siku kwanza chanzo cha kumkutanisha ni siku ambayo alikuwa ameenda kupokea tuzo akakosa. So mimi nikaona nikaingiwa imani, nikamwona ni rafiki yangu na mimi nina hulka ya kuwapenda na kuwajali marafiki zangu. Nikasema sio mbaya, mimi wao walikuwa Superdome wanachukua tuzo, mimi nilikuwa Element na mtu wangu. Nikamuita njoo tuje tu have fun na nini, njoo upoteze mawazo. Basi akawa amekuja pale, nikamtambulisha. Sasa baadaye kumbe wakawa wamepeana namba kisiri bila mimi kujua. Lakini baadaye yeye mwenyewe aliniambia kwamba mtu wako kanicheki, kanipa namba. Mtu wako kanicheki, kanisalimia. Mimi nikamwambia sawa.
Yammy alikuambia
kesho yake ya. So mimi nikawa nikamcheki sasa yule mtu wangu. Kumbe mmepeana namba, kama ulikuwa na shida na namba usingeniambia nikupe. Akakataa, sijaomba namba nini, achana naye. Yeye mwenyewe ndo alitaka namba yangu. Nikamwambia sawa.
Bwana alimruka yani.
Alimruka, lakini baadaye akaniambia kama imetokea hivyo mimi sina plani zozote, usifikirie vibaya. Nikamwambia sawa. So nikawa sina wasiwasi tena, nikaona rafiki yangu namwamini na huyu mtu namwamini. Kwa hiyo na pia nishajua kwamba tayari wameshapeana namba, so sikujua kama inaweza katokea jambo lolote baya la kunigeuka. Yeah.
Na huyo bwana alikuwa ni bwana wa muda mrefu kwako au ilikuwa ni mmekutana tu mkawa mjachukua
2022 mpaka 2025 ni muda gani?
Maka muda hapo.
Yeah.
Na yalikuwa mahusiano serious kabisa.
Yeah, serious.
Na kuna mtu anakutazama anatamani kujua alikuwa mwanaume, unajua kuna yule unakuwa na mwanaume afu anakuwa ni msaada kwako pia. Alikuwa ni mwanaume wa namna gani kwako? Alikuwa ni mtu ambaye anaenda anakufanya unaishi mjini na vitu kama hivyo, na kwa namna hiyo ambayo ilitokea kwa Yammy, kuna namna uliathirika kwa namna moja ama nyingine?
Sio kama ndo alinifanya naishi mjini, ila alikuwa na mimi toka mwanzo naanza muziki. Ni mtu ambaye ni supportive man. Ni mtu ambaye ananisupport. Kuishi mjini mimi naishi tu naweza kuishi mwenyewe. Na always nimejiwekea hivyo kama yani sitegemei sana. Yeah, mwanaume japokuwa alikuwepo na mtu ambaye ananisupport. Anasupport sana na anapenda muziki na alikuwa anapenda sana nifanye muziki bila kukata tamaa. Yes.
Kwa hiyo Yammy kuingilia hapo, kuna namna ambavyo ile support ya kimuziki kwako ilipotea.
Of course imepotea, yani imepotea. Yes. Ndio naiona kwake sasa hivi, kwangu haipo tena.
Pole.
Tushapoa.
Lakini kwa hiyo ilikuwaje mpaka mawasiliano yako wewe na yule bwana yakakata? Yani ukasema hapa ni kama sina changu.
Chanzo ni yeye pia. Last year, mwishoni mwa mwaka jana, alinicheki shoga yangu akanambia Gachi, mtu wako amenicheki anataka niende nikafanye show nyumbani kwake mwaka mpya kama celebrate. Oh, so nampigia simu apokee, ashiki simu zangu, sijui kwa sababu gani. Nilikuwa shocked lakini sikutaka kumuonyesha. Nikamwambia okay, sawa. Sikutaka kumuongelea ni mtu namna gani, japokuwa mimi namjua ni mtu wa design gani. Yaani mimi ndo namjua yule mtu design gani.
Huyo bwana wako sasa.
Yeah. Kwa hiyo sikutaka kumuongelea vibaya wala kumsema vibaya, nikamwambia okay, atakucheki tu, ni mtu mzuri, hana shida yoyote. Basi baadaye mimi nikamcheki sasa yule mtu. Kama kawaida, nikasema siwezi kukorofishana na rafiki yangu hivyo. Nikamcheki, nikamwambia oh, inawezekanaje mimi unanisupport sasa, na maana gani kunisupport alafu inatokea kazi kama hivyo hunipi, unamuita mtu ambaye nilikutanisha tu. Okay, sawa, sio mbaya umeamua kumpa riziki, why not sasa tuite wote wawili, mpe na mimi unipe tu, je wote wawili. Kwa nini unaniacha mimi na wakati ulikuwa unanisupport? Yaani mbona kama sielewi mambo yanaendaje? Basi kwa tumekorofishana hapa, tukawa tumegombana.
Na ugomvi ulianzia hapo.
Yeah.
Na baada hapo hamkuelewana tena.
Hatukuelewana tena.
Wewe usiniambie kama aliko bro.
Hapana, hajani block. Hakuwahi kuni block. Japokuwa mimi ndio mtu, mimi yani mimi mtu akinikosea mimi ndio waga nikoge chap sana kufuta namba na kublock.
Ila yeye kufanya hivyo.
Yeah.
Sababu unajua kwamba alikuwa na msaada mkubwa kwenye maisha yako.
Hajawahi kufanya hivyo. Mimi hata kama uwe nani, my dear, umenikwaza, umenikosea, uwaga sinaga muda. Nadhani wanaonijua wanajua. Na block kabisa hivyo. Lakini hizi quarrels ambazo yani wakati mimi nipo naye tulikuwa tukigombana. Quarrels zipo kwenye mahusiano, zipo, yeah.
Waga vikosi.
Kwa hiyo ilikuwa tukikwaruzana na nini, tunanuniana, anajirudi. Baadaye ananitafuta, tunaendelea hivyo. So nikajua na mara hii itakuwa hivyo, lakini imekuwa tofauti na mwanzo nilivyotegemea.
Sasa ndo muite mwenzako mchawi kweli.
Sasa jamani, kama sio uchawi ni nini? Yaani inawezekanaje? Yani kitu, yani inawezekanaje? Wewe mwenyewe upate, wewe mwenyewe pata picha tu. Yaani
Anaweza kama kuzidi baadhi ya vitu, mautundu, maujanja huko ndani na nini. Huenda ndo vimemshawishi bwana wako akaenda mazima.
utundu gani? Kwenye swala la utundu hapa mimi najiamini.
Wewe usiniambie.
Yaani kwenye swala la utundu najiamini vizuri tu.
Uko vizuri.
Kwenye swala la utundu najiamini, lakini ndio maana nasema itakuwa kuna namna kaitumia labda mambo ya labda itakuwa kaniroga. Unajua kuna ile watu wanaroga kufarakanisha. Yeah.
Unaweza kama kuna namna amekutia kigiza.
Inawezekana.
Uonekani. We.
Mwenzangu. Afu mkorofi. Mi sipendi.
Ila Yammy, kwani we umesema Yammy ulikuwa naye karibu. Kwa unahisi Yammy au unajua kwamba Yammy ana hiyo michezo ya kiuchawi cha?
Nilisikia ana hizo tabia sana.
Ulisikia kwa nani?
Si watu tu wanaongea jamani.
Ulisikia?
Wanaongea.
We, wanamsema Yammy kwamba
Watu wanasema wewe uko mjui huyu, unakuwa naye tu karibu, mbona ana hizo tabia? Yeah.
We. Kwa sasa hivi uko kwenye masikitiko makubwa, naona uko na shosti yako ndo
Mimi naona BFF wangu hapa.
anahakikisha. Njoo, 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 njoo tuambie namna ambavyo hili jambo mnalihendo kama familia. Hebu niambie hili jambo hapa hapa tu hivi, sogea hapa hivi tuambie hili jambo wewe umelipokeaje rafiki yako? Angalia kamera hivi itakuwa vizuri. Hili la rafiki yako kuchukulia bwana.
Jamani, bwana haibiwi. Hilo tunajua bwana haibiwi. Wanaume wenyewe hawajatulia. Ila yani kwa nini umsaliti BFF wako? Like huyu alikuwa karibu na Yammy kipindi hicho, cause mimi nilikuwa sijui naye kipindi hicho. And mpaka anamtambulisha mtu, ina maana kamwamini. Alafu from nowhere eti unaenda kumwambia mwanaume achana kuongea na Gachi, sijui nini nini. Yani what do you expect? Yani
Wewe unajuaje kama yeye ndiye alimwambia
no, mwanaume amesema, ametuambia. Na message zipo.
kwamba kazuiwa?
Akazuia asiongee na Gachi. Sasa hayo maisha gani? Kama sio chawi ni nini? Eti wewe niambie, kama sio chawi ni nini?
Kamzidi tu pawa labda gani.
Power gani? Power which where?
Where which power ya wapi?
Ila shosti yako yuko kachachuka huyu, inawezekana kaka. Mbona wewe kama umekasirishwa kuliko hata mtendewa mwenyewe?
Ah, sio kweli. Yani sijapenda kwa sababu yani ameenda kufarakanisha. Unajua, sawa tunakula na okay, watu wanasema sijui unaweza mwanaume anaenda huku anaenda huku, sawa, anaenda huku anaenda huku. Sasa ndio ukamwambia eti achana na yule yule, yani hawezi hivi, muunfollow sijui au usimwalike sehemu fulani. Yani huo ni zaidi ya uchawi, yani amnaga uchawi mbaya kama huo. Uchawi sio kwenda sijui kufanya sijui nini. Uchawi ni kuongea maneno mabaya kuhusu mwenzako. Yani it's very bad kwa kweli jamani, ma BFF msiwe hivyo.
Kuna namna na wewe ulikuwa unafaidika na wewe shemeji yako na mirija imekatwa, pole.
Jamani.
Sema tu kweli, inakuuma, sema tu.
Ni mkorofi.
Jamani.
Kuna namna alikuwa anafaidika, aseme tu kwa ubaya lakini.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Gachi tuambie. Mpaka imekuuma umepata.
Sio kweli. Amna, yani kwa sababu na mimi nishai kunitokea, nishai kuwa na rafiki huyo. Tena yani ningemtaja kwa sababu na yeye anajulikana. Akawa yani nampeleka tumstiri.
Tumstiri tu.
Tunaenda sehemu namwalika, anaanza anamuita, actually sometimes ni marafiki zangu kwa sababu mimi na marafiki wengi wanatoka huko nje wanakuja. Namwalika, mtu anaenda kumwambia mtu, oh, usiongee na yule ni mtu fulani. I'm like, what is that? Yani for what? Wewe kula kwa upande wako na mimi nile kwa upande wangu. Yani ndio maisha ya mjini mjini.
Kumbe mnapondanaga pia.
Yani hawa mademu wa Kiswahili yani ni kwanza wewe tunayemwongelea hapo ni Mswahili huyo dada jamani. Jamani kwani wewe hujui?
Yami ana uswahili gani mtoto ukimwangalia
Sijamtaja mtu jina, sijamtaja mtu jina jamani.
huyo mwingine.
Huyo mwingine huyo mchepuko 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 usioeleweka, maana mchepuko ueleweki mbele nyuma wapi wapi. Kitovu kitu gani mwenyewe ninacho nikuoneshe. Nikioneshe.
Wewe una cha kushindana na Yami wewe.
Wewe hujaelewa. Kama kuimba naimba, kitovu ninacho, cha kushindana kipi labda? Uswahili mimi sina kwa kweli, na Uswahili sio mzuri jamani, ma BFF mtu anapokuonesha mtu wake, mrespect kakupenda kiasi gani mpaka anakuonesha mtu wake.
Sasa ngoja nikuulize. Yeye Yami alifuatwa kumfuata huyo bwana, nyie kwa nini mmhukumu?
Hata kama kafatwa hatujakataa.
Alifuatwa alitambulishwa.
Ha?
Alifuatwa alitambulishwa.
Hata kama kafatwa.
Yaani kuna ile kwamba umemtambulisha kama rafiki lakini bwana wako akampenda.
Wewe kama unajiheshimu kwa nini unatoa namba, unampa namba shemeji yako? Kama kule una msimamo na unajiheshimu.
Yani
Kwa hiyo wewe una namba za mashemeji zako kwa.
Ah, mimi sipendagi, sitakagi kabisa.
Wewe unaogopa lawama.
Sitaki kabisa. Sitakagi.
naomba nimtetee kidogo kidogo. Japo nipo upande wa rafiki yangu bado. Kutoa namba sio shida. Unatoa namba. Kwa nini umpondee mwenzio kwenye kutoa namba? Why? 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 Naomba utujibu why umpondee mwenzio? Why?
Ulikuwepo?
Kakukosea wapi?
Ulikuwepo kipindi na
Amesema bwana, bwana kasema, bwana tunaenda tunatamba naye.
Isijikawa binafsi naamini labda Gachi kuna sehemu labda Yami amekuzidi mautundu jamani. Alafu wewe unamsingizia mtoto wa watu mchawi.
Utundu gani bwana?
Atakushtaki.
Utundu upi? Mimi mtoto wa Kitanga, utundu upi? Yaani kwenye swala la utundu atanizidi vyote ila sio utundu.
Hilo unajiamini.
Yaani na kitu ambacho alichonizidi
Ambacho mwenyewe unakiri kutoka moyoni.
nyimbo ambazo alizosaidiwa wakati yupo kwenye label. Only that.
Akawa na jina kubwa, kwa akawa na ustaa ambao unahisi kwamba bwanako ni kama aliuzimikia kudate na mtu fulani.
Yeah, of course kuna watu wanaopenda hivyo. Wanapenda mtu awe star na nini, yeah.
Kama nikienda naye sehemu tuonekana mimi ndo na mdate fulani.
Yes. So unajua tena matajiri tajiri wanapenda sifa sifa. Yeah.
Lakini imekuuma.
Sana.
Kweli. Pole mwanangu.
Asante.
Kwa hicho kipindi chote, kwa hiyo kuna namna ambavyo sasa hivi uko kwenye mahusiano mengine au bado unaugulia maumivu?
Oh, nafikiria lakini kuna mtu namsikilizia ni crush wangu.
We.
Akiweza kunitake care.
We. Amesharusha na nyavu.
Ah, ni crush tu ambaye ananijali muda wote ananitake care.
Yupo tayari. Hataki. Ngoja nikuulize, kwenye hili kuna DM pia nyingi zimeingia, watu wanaitaka hiyo nafasi. Yaani kwenye hichi kilichopostiwa jana.
Ndio maana nakwambia nitafikiria. Nikiamua pia sitohitaji sasa hata kwa muda huu mahusiano, ila nitafikiria.
BinaTv. We know what you need.